Mtazamaji, Mheshimiwa William Kabogo ajibu alichoandika Kiraitu Murungi kuhusu gavana anayeondoka mamlakani Kawira Mwangaza kwenye kitabu chake kipya, huku akiweza kumtumia ujumbe huu mzito. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Mheshimiwa William Gitau Kabogo amejibu kile Kiraitu Murungi alichoandika kuhusiana na gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kwenye kitabu chake kipya. Aliyekuwa bosi na wakili wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi ni miongoni mwa wanasiasa walioelimika zaidi nchini kupitia kitabu chake kiitwacho Beyond Politics. Murungi anamwelezea Kawira Mwangaza kama aliyejitangaza kuwa askofu ambaye si mwaminifu kwake na kwa watu anaowahutubia kama wafuasi wake. Kiraitu Murungi anamtuhumu Kawira Mwangaza kuwa ni mpenda huruma, analia mbele ya masikini na wasiojua kusoma na kuandika kwa kura. Pia anaongeza kusema kuwa Kawira Mwangaza haelewi chochote kuhusu siasa na uongozi mbali na teolojia aliyoisomea, kama unavyotazama kitabu hicho kwenye skrini yako. Hili lilimfanya William Kabogo kuguswa sana na kusema hiyo ndiyo kawaida ya siasa. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter aliweza kufunguka ya kuwa Kabogo anauliza maswali magumu kwa Kawira Mwangaza kuhusu jinsi Kiraitu Murungi alijua tabia zake za kufoka. Nikirejelea maneno ambayo Honorable William Kabogo aliweza kuyanukuu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nikinukuu aliandika hivi: "That's a description of majority of our so-called leaders. Kiraitu is just but candid and honest. What every politician should do is read that part and ask themselves, how did Kiraitu know this about me in brackets." Hayo ni maneno aliyoweza kuyanukuu William Kabogo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?